Wazazi mnisikize. Watoto wale wamekuja nyumbani kama Wachania, both Chanias, both Thika High School. Tuongee na watoto wetu. Pia mimi niko na Gen Z kwa nyumba. Tuongee na watoto wetu. Na tuongee na watoto wetu, kuongea na watoto wetu. Kabisa tuongee. Na wazazi wale mko hapa, wa siku hizi sio kama wakati wetu. Wa siku hizi wanatakanga candid conversation. Pole pole. Ndio tujue shida iko wa?
Wazazi tuko na shida mingi sana, na bwana director amejaribu kuguza hapo mambo ya migomo ya mashule. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tumechunga watoto wetu, tumewaelekeza vile wanavyofaa, ili wakienda shule wanaenda kufanya kile kitu kiliwapeleka pale. Tusiwe tunalipiwa school fees hapa halafu tunaenda kufanya nini? Kupoteza wakati, kufukuzwa, kupelekwa kotini. Tuondoke hiyo maneno tafadhali, wazazi.
What happens in the life of today, because we are raising a very sensitive generation, per my own understanding, it is the reflection of what we do. Because in our day-to-day life, when we are having protests, when we are having mass protests hapa, the only way we feel the best of expressing our grievances ni kwenda kuchoma magari ya watu, tunachoma biashara za watu, tunachoma watu wale wengine tuko na wao, and the children, they reflect what we do today. Wanaenda wanachoma. And I think the way we should now stop this ni tutafute mahali sisi pia wenye tunafanya maandamano hapa tuonyeshe kwamba we can andamana bila kuchoma magari, bila vita, bila kuharibu biashara. Sababu watoto nao shuleni wakiona wamekosana na walimu wanaona the best way ni wachome dormitory, wengine wanachoma wenzao, as if it's the only tool inaweza fanya wakasikizwe. I can request our parent here, na pia wanaume wenye tuko hapa, wale tunalea wale watoto wetu wasichana wadogo, because the collabo between baba na msichana inakuanga very tight. Ujiulize, when is the last time nilichukua watoto wangu nikawapeleka dinner mahali? When is the last time I had dinner na nikakaa na watoto nikawasikiza nyumbani wakisema?
Haya, chukua hiyo, ndio imetuleta hapa siku ya leo. Tuinue juu, tuinue juu, tuinue juu.
Kwa nyinyi wanafika, naomba kura, nawaomba wanafika, mwenye kuona ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Twende kazi, nipatie Fikra Mukururo kwa hisani yenyu hii. Unataka waende za raundi moja eh? Gavana Kiambu tumpatie Ali jiwa maneno haya. Huyu
Arizona, Alabama, and Alaska, Connecticut, Colorado, Louisiana, Maine, Maryland, Massachusetts, Michigan, and Minnesota, Mississippi, Missouri, Montana, and Nebraska, New Jersey, New Mexico, New York, and
Uamuzi ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Twende
Tumefanya preliminary zote, tumewatangazia miradi yako yote per wards, tumewaambia wako hapa ili watuongeleshe, alafu tuwapatie cheki zenu. Si hapo iko sawa?
Hiyo ikuje neno moja tu kutoka kwa huyu, sema kidogo.
Tukiwa hapa tuko nyuma yako. Mimi naishi Kameno Ward huko Diko. Nilisema maendeleo ikifanyika Kameno Ward, that is where I live.